Na tupumzishe sikio sasa, msikilizaji, ambapo michuano ya kombe la dunia la kandanda kwa wanawake inaendelea huko New Zealand na Australia, ambapo leo Nigeria imefanikiwa kutoa sare ya tasa na Canada katika pambano kali lililoshuhudia mchezaji wa Nigeria akionyeshwa kadi nyekundu. Katika mechi nyingine, Uswisi imeichapa Ufilipino bao 2-0, huku Hispania ikipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Costa Rica. Kuzungumza mechi hizi ni naye hapa studioni Josephat Charo. Tangu alfajiri ya leo amekuwa jicho na uso katika televisheni akiangalia Australia mbali, New Zealand mbali, muda unatofautiana, lakini masaa 8, lakini huyu bwana anajua yote.
Masaa 8.
Tukianza, kipi ambacho unaona kocha wa Hispania Jorge Vilda amemzidi nguvu kocha mwenzake wa Costa Rica Amelia Valverde katika pambano hili?
Asante sana Sudi. Mechi kati ya Costa Rica na Uhispania imekuwa mechi ya kusisimua sana. Niseme tu kwamba kocha wa Uhispania ametumia mfumo ambao unatumiwa pia na timu ya wanaume tiki-taka sana, na Costa Rica wamelazimika kupaki basi. Yaani ule mchezo ulikuwa unachezwa katika nusu ya uwanja wa Costa Rica, wachezaji karibu wote wakiwa wamejazana katika eneo lile la 18. Na Uhispania imetawala mchezo asilimia 81, na Costa Rica wamepata tabu sana kupata mpira na kona. Kwa upande wa kona Uhispania wamepata kona 22, Costa Rica wamepata kona moja. Hii inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo walivyokuwa wamelemewa sana, na mabao matatu yote hayo yamefungwa katika kipindi cha dakika 6.
Yani walivyozidiwa
Sudi, dakika 21 Costa Rica wamejifunga wenyewe, halafu dakika 23 Uhispania wakafunga bao kupitia Aitana Bonmati, halafu dakika 27 wakafunga bao la tatu, na mambo yamebaki hivyo mpaka kipindi cha mapumziko. Hata walipokuja katika kipindi cha pili hawakufanikiwa tena kuongeza bao lingine. Kumekuwa na mikiki mikiki hapa na pale, lakini Costa Rica wamejitahidi sana kujilinda zaidi na ikatoka 3-0.
mingi.
Ilikuwa ni mechi ya kundi C.
Bila shaka tuangazie mechi iliyochezwa kuanzia saa 1 asubuhi za hapa Ulaya ya Kati, Ufilipino na Uswisi.
Naam. Naam.
Hii tathmini fupi imekuwaje?
Ufilipino inacheza kwa mara ya kwanza katika kombe la dunia na Uswisi ni timu ambayo imezoeleka. Kwa hiyo matarajio yalikuwa ni kwamba mabao mengi yataingizwa upande wa Ufilipino, lakini hiki hakikutokea. Uswisi imefunga mabao mawili kwa bila dhidi ya Ufilipino, na nyota wao huyu anaitwa Bachmann akifunga mkwaju mzuri sana wa penalti Ramona Bachmann na kuipa nguvu sana Uswisi, na baadaye dakika 64 wakapata bao lingine la pili na mambo yakabaki hivyo mpaka 90 zilipokamilika. Sudi.
Kwa mechi hii tathmini inaonyesha nani hapa ataendelea kufurukuta furukuta, maanake ni mchezo wa mwanzo kwa Ufilipino ama ndo tukate tamaa?
Na Ufilipino imejionyesha kwamba ni timu ambayo ina uwezo, sio kama vile ambavyo imezoeleka kwamba timu kama inacheza kwa mara ya kwanza katika kombe la dunia inafungwa mabao mengi, lakini Ufilipino wamecheza vizuri na wameonyesha wana uwezo mzuri kabisa, ingawa kwa ushindi huu nadhani Uswisi wako katika nafasi nzuri katika kundi A kuweza kusonga mbele, pamoja na vilevile jana tumeshuhudia Norway wakifungwa na New Zealand. Kwa hiyo Norway ndo wanakuwa katika hali ngumu, lakini New Zealand na Uswisi nafikiri zimesimama katika nafasi nzuri kuweza kusonga mbele, lakini tunasubiri mechi za pili tuone mambo yatakavyokuwa.
Tujadili mpeperusha bendera wa Afrika, Nigeria.
Nigeria, Sudi, Nigeria imefanya maajabu leo kwa sababu ilikuwa haitarajii kwamba ingemudu sare. Kila mmoja alikuwa anajua kwamba Canada itaipiga Nigeria, lakini sicho kilichotokea. Nigeria wamecheza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wamewazuia kabisa Canada, pamoja na kwamba Canada wamepata mkwaju wa penalti uliopigwa na Sinclair, miongoni mwa wale wachezaji wenye umri mkubwa kabisa katika kombe la dunia, lakini mlinda lango akapangua. Na Nigeria wamejitahidi mpaka dakika ya mwisho ikatoka sare tasa, pamoja na kwamba mchezaji wao huyo anaitwa Deborah Abradun ameonyeshwa kadi nyekundu na wamemaliza mchezo wakiwa nusu, lakini wakiwa pungufu, lakini niseme tu kwamba Nigeria imeonyesha uwezo mkubwa na hii ni dalili nzuri kwamba pengine wanaweza wakasogea katika 16 bora, wanaweza wakafika mbali.
Wakiwa pungufu watafika mbali.
Matumaini yapo Sudi.
Msikilizaji, ni mtaalamu wetu katika soka Josephat Charo. Jioni tujiandae, bila shaka tutakaribisha tena hapa.
Asante sana Sudi.